Miaka 150 ya utume kwa kanisa la Waadventista wa Sabato duniani. Miaka 150 ya utume inaanzia mwaka 1874 wakati mishonari wa kwanza kwa kanisa la Waadventista wa Sabato John Andrews alipotumwa kwenda kufanya kazi ya utume kule Ulaya. Kwa hiyo mwaka 1874 mpaka leo mwaka 2024 inatimia miaka 150 kamili. Sasa miaka hii 150 ya utume ambayo tunasherekea ina jambo kubwa la kusisitiza utume kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Inaonekana kwamba kiwango cha kujitoa kwa washiriki wakati kazi ilipoanza hakilingani na kiwango cha kujitoa na kushiriki kwa washiriki kwa kazi ya utume katika karne yetu hii. Kwa hiyo lengo kubwa katika sherehe hizi ni kusisitiza na kuleta uamsho na uelewa kwa washiriki wa upana wa kazi ya utume ambayo kila mshiriki anatakiwa kushiriki kwa kanisa la Waadventista wa Sabato, ambayo ndiyo kazi ambayo Mungu alituachia. Kwa hiyo mambo ya kufanyika katika kusherekea, moja, kila eneo litaangalia pale mahali au eneo ambapo utume ulifika kwa mara ya kwanza. Kwa mfano katika Tanzania tuna eneo la Giti kule Miamba, mahali ambapo ndipo injili ilipoanzia. Kwa hiyo sisi kwa Tanzania lile ndilo eneo, lakini kila mtaa utaangalia eneo ambapo injili ilianzia. Tunapokwenda Giti, mambo ya kufanya, moja, tutakuwa tukiwa na historia ambayo inaonesha wainjilisti au wamishonari wa kwanza waliofika katika eneo pale, lakini tutakuwa na mabanda ya maonesho, tutakuwa na nyimbo ambazo zimetungwa zinazoelezea mambo ya utume, lakini tunaweza tukatengeneza, kwa mfano pale Giti tukawa na majina ya wale ambao ni wamishonari wa kwanza kufika pale, lakini tukawa na majina ya wale waliobatizwa ubatizo wa kwanza kabisa wa mishonari walipofika pale. Tunaweza tukawa na majina ya wachungaji tangu mchungaji wa kwanza mpaka yule tuliye naye sasa hivi kwa wakati huo. Hayo ni mambo ambayo katika siku hizo yatakuwa yanafanyika. Ni lini sasa imepangwa kwetu hapa Tanzania, na hasa sasa tunapokuja kwa NETCO, lakini kwa Tanzania kwa ujumla, kwa union yetu ya kaskazini mwa Tanzania, ni weekend au zile siku tatu za mwisho wa juma, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Na kwetu itakuwa ni tarehe 29 mpaka 31 mwezi wa 8. Hizo ndizo siku zitakazotumika kwa ajili ya sherehe hizi. Kwa hiyo kila mtaa unatakiwa kujipanga, lakini kwa mitaa ambayo tumeibainisha kwa eneo letu la Giti itakuwa ni mitaa 15 ambayo itapewa barua yenyewe, itashiriki kwa eneo letu la Giti. Kuna kamati ambayo watapewa budget na kila mtaa utakuwa umejipanga na kitu cha kufanya na utakuwa na banda lao. Lakini pia hatutakiwi kubaki tu kwenye historia, kwa sababu ni msisitizo wa utume. Ina maana tunapoangalia historia na vile ambavyo wenzetu walijitoa, sisi pia tunatakiwa kupanga namna ambavyo tutakwenda kwa utume kwa maeneo ambayo hayajafikiwa na utume, kwa maeneo yanayotuzunguka au yaliyoko katika mitaa yetu au yaliyopo katika conference yetu. Hiyo siku inaweza pia kutumika kuwaita hao wainjilisti ambao wanajitoa kwa kazi ya umishonari, na siku hiyo wakawekwa wakfu Kwa ajili ya kazi ya umishonari kwenda katika maeneo mapya. Lakini hiyo pia inatupelekea kwenye kutambua ya kwamba kuna maeneo kwetu ulimwenguni ambayo wao hawawezi kuwa na wamishonari kufikia maeneo yao. Hiyo ina maana pia katika kusherekea utume inatuhamasisha kutoa zaidi kwa ajili ya kupeleka wamishonari kwenye maeneo ambayo wao hawawezi kupeleka wamishonari, lakini pia ituamshe kwenye namna tunavyoshiriki kwa matoleo yetu katika kupeleka kazi ya utume kwa ulimwengu wote. Kwa hiyo ninakualika kila mshiriki kufanya sehemu yako tunapokwenda kusherekea sherehe hizi za utume kwa miaka 150 katika ulimwengu kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Fanya sehemu yako, fanya maandalizi na sherekea kwa kumtukuza Mungu, lakini kwa kujitoa tena upya kwa kazi ya utume, na Mungu akubariki sana.